Kwa hiyo mzee wangu, we mzee wewe. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kufanya kazi, mwenyekiti kawa vizuri, tumwache sasa aweze kufanya kazi Mheshimiwa Rais.
Hilo sasa. Swadakta.
Na sikufikiria hata mazuri waandishi wa habari walikuwa wakija wasema mzee, kofia hizi zinatakiwa ziwe si tofauti.
Sawa sawa.
Sikulifikiria hilo hata kidogo. Nilikuwa najua kabisa kwamba lengo letu ni moja, tujenga nyumba moja, tugombanie fito. Kwa hiyo nashukuru kwa busara zako na wazee wengine wakina Mangula wale wamekwenda vizuri. Kwa hiyo hilo nadhani mimi nimefarijika sana
Sikiliza kijana wangu, katika maisha yote ya wanadamu, kikubwa mpaka unaondoka, uangalie umefanya jambo gani.
kabisa kabisa.
Hata mimi toka kipindi kile cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tulikuwa tukipangilia mambo kwa uzuri. Tukilifanya hili, tukisema tunalifanya, basi tunalifanya kweli kweli. Unanielewa eh? Kwa hiyo hata mimi sikutarajia hilo, sababu Samia ni mtu hodari. Samia ana CV kubwa ambayo kila mmoja wetu tukisema yapasa kutambua kwamba huyu ni hodari. Kwa hiyo kijana wangu Jakaya, utaniona mimi mzee, lakini kubwa hili limekwisha, na sikufikiria kwamba watafanza hivyo watu wa kwenye chama. Kwenye chama ni waelewa ya dodoso zile, mara hivi, mara imetokea vile, mara hili. Nilipozisikia tu nikasema haiwezekani. Kaambia mzee Mangula, sisi hatupo hivyo, si unanielewa eh? Kwa hiyo hilo ndilo linalotakiwa. Shukuru salama salimini, CCM isonge mbele, mama achape kazi, Watanzania wanataka maendeleo.
Na wapongezeni sana kwa busara zenu zilizoweza kutumika kwenye mkutano ule mpaka mwenyekiti akashinda kwa 100%. Busara zenu zimewajenga hawa kweli kweli. Endeleeni kumjenga mama siku hadi siku. Ninaamini ni jembe kubwa kweli, ni jembe kweli kweli. Ninapozungumza hivyo nimefurahi sana.
Kama nimesikia sauti ya chuma mzee wangu au masikio yangu.
Sasa ndo nakwambia yale yale, usione walimwengu wote wamekufa, lakini sauti zao, matendo yao bado watu wanaishi nayo. Hii sauti uliosikia, sauti hii kwa sisi wazee wa zamani ina maana kubwa sana. Ni lazima ukubali kwamba mimi mkubwa wako. Sauti hii ulichokisikia basi ndicho hicho kilichopita na ndio kilichopo. Kwa hiyo usiogope sana kijana wangu. Mazingira haya tunayoishi, tunaishi na viumbe wengi. Kwa hiyo hili sio ajabu, na huyu kaja kutusalimia. Mungu aendelee kumlaza mahali pema peponi.